Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kusema kuna video pia ya Lukamba, video chafu ya Lukamba, na yenyewe pia ataiachia siku ya Idi pamoja na video ya Aslay, kitu ambacho watu wengi sana wanasema Lukamba hiyo video ameiuza mwenyewe. Lukamba hiyo video kaipeleka mwenyewe kwa Mange Kimambi. Watu wengi sana wanazungumza hiyo kauli. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli, lakini watu wengi sana wamehisi hivyo kwamba Lukamba hiyo video ameipeleka mwenyewe kwa Mange Kimambi. Ameipeleka mwenyewe kwa Mange Kimambi. Sijui ni kwa nini wamefikiria hivyo, lakini ndo hivyo walivyosema waja. Ambapo huyu hapa anasema kwamba hivi nyie mna uhakika kabisa kama shetani kafungwa mnyororo kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba amefungwa mkono mmoja. Huyu akaja akasema pia kwamba dada Mange kweli umepoa. Anasema kwamba kweli umepona. By the way alikuwa anaumwa Mange Kimambi. Anasema anyway, anasema muje mnisapoti kijana wenu. Yakaja akasema pia kwamba mfungo wa Kwaresima na Ramadhani mwaka huu umekuwa ni mgumu sana, kwa sababu kwamba huyu kashaenda kuuza hiyo video mwenyewe ili apate pesa. Yakaja akasema umewaza kama mimi aisee. Yakaja akasema siku zenyewe zinaenda polepole, kwa sababu kwamba huyu nilijua tu ilikuwa ni swala la muda tu, nilijua lazima ataenda kuipeleka hiyo video kwa Mange Kimambi. Ndio. Yakaja akasema kwamba like hapa kama tutakuwa wote haponi. Yakaja akasema kwamba he jamani, nina uhakika Lukamba kaiuza mwenyewe hiyo video. Yakaja akasema hiyo inaitwa msingi kiuno. Yakaja akasema kwamba funga ya mwaka huu mgumu sana. Anasema kwamba da sijui hata anacheka nini. Kuna watu wanatamani Ramadhani iishe haraka. Yakaja akasema pia kwamba Idi ya moto sana, kwa sababu kwamba weka na ile ya Aslay basi dada Mange, mimi sasa hivi sifunge nishaacha. Yakaja akasema haya, muje kwenye hapo tuwe tunachungulia chungulia mpaka Idi ifike. Kwa sababu kwamba kuna raha gani kujirekodi wakati wa kunyanduana. Yakaja akasema uogopi hata mwezi mtukufu wa Ramadhani Mange, kwa sababu kwamba pole kwa kuumwa mwaya, umerudi kwa spidi kweli kweli. Yakaja akasema bora ungeendelea kuumwa tu. Yakaja akasema pia kwamba pameanza kuchangamka, nasubiri Cox dawa yao ajatie comment. Kwa sababu kwamba duwe dada, mpaka mwezi mtukufu uishe tutaona mengi. Kwa sababu kwamba ishakuwa fashion sasa, ishakuwa fashion sasa. Kwa sababu kwamba yani wakaka au wasanii wa bongo ambao wamezoea kulelewa na wadada ataferi yote ila sio kitandani. They know game very well. Unafikiri kwa nini wadada wa UK wanawatongoza sana wasanii wa bongo? Anasema kwamba msingi kiuno, wanajua kukitumia kitanda ili wapate kulelewa. Yakaja akasema watu wataingia tena zambini wakati wametoka kutubu. Yakaja akasema pia kwamba yani siku zote za mfungo siku moja tu zinafuta mazuri yote. Kwa sababu kwamba du vijana wamevurugwa sana. Yani bila kujirekodi hawapati utamu. Kwa sababu kwamba baada ya kusikia Mange Kimambi anagawa mgao wa app kwa uhakika. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumekucha. Anasema leo chungu cha ngapi jamani? Anasema kwamba mmenifanya nianze kuhesabu vyungu na mimi sio Muislamu. Kwa sababu kwamba hii parapanda italia kweli. Huyu akaja akasema hela ya baya nitajitundika kwenye app. Huyu akaja akasema funga ya siku 30 imeisha siku moja kwa dakika kadhaa. Kwa sababu kwamba hapo Aslay anashukuru amepata company. Huyu akaja akasema pia kwamba Idi tunafungua na connection da. Huyu akaja akasema kwamba mastaa watakwisha. Anasema wadada siku hizi wanauza video zao. Kwamba bwana mastaa watakwisha kwa sababu wadada ndo wanaopeleka hizo video kuziuza kwa Mange au kaka, kwa sababu hapo watu wanasema Lukamba ndo kaipeleka. Kwa sababu kwamba anyway, tafadhali hakikisha kwamba maoni yako ni mafupi ili sisi wanachama. Okay, yakaja akasema pia kwamba mnaokimbilia kwenye comment polepole mnanikanyaga. Yakaja akasema hatimaye umempata, kwa sababu kwamba Mange Kimambi utawafanya watu siku ya Idi wasiende masjidi wakeshe kwenye app.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo watu watajaa kwenye app siku ya Idi na sio disco vumbi. Huyu mwingine pia akaja akasema Idi foleni itakuwa kwenye app na sio masjidi. Huyu akaja akasema pia kwamba umenichekesha sana ndugu yangu, kwa sababu kwamba kama nakuona wa kwanza kwa foleni, kwa sababu kwamba nimecheka walai du. Huyu akaja akasema kwamba du, I say takbiri nitapigwa kwenye app, kwamba I say takbiri zitapigwa kwenye app. Yakaja akasema Idi hii bwana nitakula kwenye app, sina haja ya pilau mimi. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mara pap wewe ndo umeichafua hali ya hewa I say. Yakaja akasema kwamba hapo atakuwa alikuwa anatafuta pozi la kupiga picha, jamani si kwa umakini huo. Huyu akaja akasema pia kwamba oya we, anasema kwamba mambo mengi muda mchache. Yakaja akasema usiniombee hivyo ndugu yangu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kweli Idi ni anasema kwani Idi ni lini? By the way huyu ni Karima Story. Mange Kimambi akaja akacheka tu. Akasema ni tarehe 10 mwezi wa 4. Kwa sababu kwamba tuma kwa wengine bwana. Anasema si wengine mwezi wetu kipenzi. Anasema tuma kwa wengine bwana, si wengine, sio mwezi wetu kipenzi. Okay. Yakaja akasema tarehe 12 au 11, sio tarehe 10. Yakaja akasema pia kwamba du ni balaa kweli kweli. Kwa sababu kwamba shoga nisaidie, nina mwaka wa pili sasa nahangaika kujiunga lakini nashindwa. Na yakaja akasema kwamba hapo Mungu anakuepushia dhambi. Kwa sababu kwamba hawa walambalipsi wanawezaga kweli. Na akaja akasema kwamba sawa anajua, je anayo? Huyu akaja akasema pia kwamba maadili ya Kiislamu yako wapi jamani? Hofu ya Mungu iko wapi jamani? Dada Mange, hiyo video iko wapi?
Begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.